Habari za wakati huu mtazamaji wa Njaro TV, leo tunakusogezea zile update kali ambazo umefanya na jukwaa la wanawake mkoa wa Dodoma. Tulipata nafasi ya kuzungumza nao mambo mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya wanawake, lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza nao kuelekea siku ya mwanamke duniani. Wanamuonaje mwanamke kwenye taswira gani? Twende tukazungumze nao ili tuweze kusikia yapi ambayo wanayo.
Mimi naitwa Mary Barnabas Bwire Mabhaya, ni mwenyekiti wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi mkoa wa Dodoma.
Hili jukwaa la uwezeshaji wa wanawake kiuchumi mkoa wa Dodoma lilianzishwa mwaka gani?
Jukwaa la wanawake kwa mkoa wa Dodoma lilianzishwa Disemba 2017. Na ikumbukwe kuwa mwaka 2016 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishiriki mkutano wa viongozi wakuu wa dunia. Kwa hiyo kwenye jopo la majaji 60, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa alimpendekeza naye akawa sehemu ya hao majaji 60 wa dunia. Kwa hiyo kwenye lile jopo la majaji walikwenda kuzungumzia masuala ya kuwawezesha wanawake. Kwa hiyo kwenye hilo eneo Mheshimiwa Rais Dr. Samia wakati huo akiwa makamu wa rais walichagua eneo la usawa na uchumi kwa wanawake. Kwa kimsingi tunampongeza na tunamshukuru kwa sababu kuanzishwa kwa majukwaa kumekuwa faida kubwa sana kwa wanawake hapa nchini, lakini pia wanawake wameelewa thamani ya majukwaa, na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kumtunza kama mwanzilishi wa majukwaa ya wanawake hapa nchini, lakini majukwaa ya wanawake yako dunia nzima.
Na kwa mkoa huu wa Dodoma limeanzishwa mwaka 2000
17. Kipindi hicho mkuu wa mkoa alikuwa Mheshimiwa Binilisi, Dr. Binilisi Mahenge.
Hili jukwaa walezi wake ni kina nani?
Jukwaa ngazi ya mkoa, mlezi wa jukwaa ni mkuu wa mkoa na katibu tawala wa mkoa, lakini katibu tawala wa mkoa ndio mwajibikaji mkuu kwenye haya majukwaa. Sema sisi tuna bahati sasa tumempata mkuu wa mkoa mwanamke, kwa hiyo kwetu imekuwa rahisi sana kufanya naye kazi kwa urahisi na imekuwa fursa nzuri, lakini pia hata wakuu wa mikoa waliopita kwetu haikuwa shida, walikuwa wanatushauri, wanatusaidia, na ndio maana unaweza ukatafuta sasa hivi kuhusu majukwaa, yani Dodoma ni kinara wa majukwaa Tanzania.
Sababu tu ya fursa ambayo
Wakuu wetu wa mikoa wamekuwa wakitusaidia, yani kwamba tunashirikiana, tutatoa mawazo yetu nao watatushauri, tutafanya. Kwa mfano tumeanzisha SACCOS. Kwa SACCOS pia tumefanikiwa kwa sababu baada ya kupeleka wazo kwa mkuu wa mkoa, sasa ni kitu kizuri ambacho kitawasaidia wanawake. Kwa hiyo tumezidi kufanikiwa, lakini pia kipekee tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa ajili ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa Rosemary Senyamule. Amekuwa msaada mkubwa na mshauri mzuri sana kwa makundi ya wanawake na haya majukwaa ya wanawake. Kimsingi amezidi kutuleta pamoja na tunafanya kazi kwa uaminifu na vizuri zaidi. Kwenye mambo yote ya msingi yanahusu uchumi, fursa za wanawake, kiukweli sisi tunashirikishwa. Yaani kwenye hilo hatuna shaka. Kumbukwe mwaka juzi Mheshimiwa Rais aliongea na wanawake hapa Dodoma kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete na alisisitiza kuyafufua majukwaa yaliyolala na wale ambao hawajaanzisha waanze. Kwa baada ya ile kauli yake sisi Dodoma ikatuongezea nguvu ya kufanya vizuri zaidi. Na ndio maana ukienda maeneo mengi jukwaa la Dodoma utaisikia zaidi kuliko majukwaa mengine. Kwa sababu pia tulipata watu ambao walitushika mkono tukafika tunakotamani kufika, japo tunaendelea, yani at least, yani tunachofurahia kwamba tumekuwa role model wa majukwaa mengine. Lakini kimsingi pia tulipata bahati ya kukutana Januari na msimamizi wa haya majukwaa ni Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, lakini msimamizi ambaye pia anafuata na mratibu ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Makundi Maalum, ambapo sasa msimamizi na mlezi wa majukwaa sasa ngazi ya taifa ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo majukwaa yako kuanzia ngazi ya kijiji, kwamba kwenye kijiji kutakuwa kuna viongozi kata, wilaya, then unakuja mkoa.
Na taifa pia ndio Mheshimiwa Rais.
Na taifa, Mheshimiwa Rais ndio mlezi wa haya majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Na bahati nzuri sasa hivi tumepata kamati ambayo inamshauri Rais kuhusu haya majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi.
Ambayo kamati hiyo inasimamiwa?
Kamati hiyo inasimamiwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii ikishirikiana na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi na pia mshauri wa Rais Mheshimiwa Sophia Mjema. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanafanya kazi pamoja na sisi kwa ukaribu zaidi kuhakikisha wanawake wanafanikiwa kupitia majukwaa haya ya uwezeshaji wanawake kiuchumi nchini. Lengo kubwa la jukwaa la wanawake ni kuwawezesha wanawake wajasiriamali na wafanyabiashara waweze kufanikiwa kiuchumi, hatimaye tuweze kulipa kodi na kusababisha uchumi wa nchi kukua. Kwa hiyo kama wanawake watafanikiwa kufanya shughuli za uchumi wakaingiza kipato, familia zitafanikiwa, Mkoa wetu utafanikiwa, kipato tutaongezeka na Tanzania yetu itafanikiwa, kwa sababu wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo pia wanaume nao wakiona thamani ya wanawake kujishughulisha na shughuli za uchumi bila kuathiri malezi ya familia, hili jambo litakuwa jema na tutazidi kufanikiwa. Na kwa mkoa wa Dodoma tumejikita zaidi pia kufuatilia wajasiriamali, yani tunao role models. Kwa mfano tunaye Mama Kipa hapo, hapa tulipo ni eneo lake la hoteli. Kwa hiyo Mama Kipa mpaka amefikia hapa, hakuanza hapa akaibuka tu. Alianza padogo, ameenda mpaka amefika hapa. Kwa hiyo sisi tunamtizama Mama Kipa kama role model. Kwa kuna watu wanatamani kufika kama Mama Kipa. Hawa wanaendaje? Kwa hiyo Mama Kipa yuko tayari kuwalea kwamba mimi nilianzia hapa, nianzie. Cha msingi usikate tamaa. Tunaye hapa Jeni anafanya shughuli za urembo, wanawake tunapenda kujipodoa. Jeni ameanza saruni, baadaye amefika amekuwa mwalimu wa urembo. Kwa hiyo watu wanaenda kujifunza, mabinti urembo wanaenda kuajiriwa. Kwa pia naye kasababisha watu wameajiriwa. Besa ni fundi nguo, hata nguo niliyovaa kashona yeye. Kwa hiyo pia na yeye anao watu ambao wamewaajiri. Kwa hiyo sasa kwenye kazi wanazofanya wanawake wameongeza thamani. Mimi nasindika siagi ya karanga, natengeneza batiki, natengeneza sabuni, na nina kampuni inaitwa Gotrima Event Planner. Kwa pia nashauri kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo na mimi ni role model kwenye hilo eneo, lakini pia ni mshauri wa masuala ya ujasiriamali.
Hongera sana.
Ukumbuke jukwaa linabeba wanawake wote bila kuangalia uwezo, kipato, elimu. Yaani sisi wote wanawake ni wa kwetu. Kwa mfano wajasiriamali ndio lengo limewagusa, lakini tunao watumishi wa serikali au wa taasisi mbalimbali ambao nao wanafanya ujasiriamali. Wale nao ni wa kwetu. Kwa hiyo kinachomfanya aingie kwenye jukwaa ni ujasiriamali. Lakini pia hili jukwaa lilivyo ni kwamba lina vikundi vidogo vidogo vya watu walivyojiunga, vilivyowaweka pamoja, ambavyo vimewafanya sasa waingie kwenye mwamvuli mkubwa ambao ni jukwaa. Kuna maeneo wakishindwa, jukwaa linakuwa sehemu ya kuwapambania wafike kule wanakotaka. Yaani kwa mfano huyu ana kikundi chake, wanawake wapambanaji. Kuna sehemu amekwama, hajui anaenda wapi. Jukwaa linao eneo la kumpeleka kwamba mnataka elimu kuhusu kodi, tutawafuata TRA. Wao watatambulishwa na barua ya jukwaa kwa TRA ili TRA itoe mafunzo kwa vikundi hivi. Au wakati mwingine itakuwa imesaidia sasa kwenye makongamano yetu ya jukwaa kuwaalika sasa wadau mbalimbali ambao wanasaidia kwenye masuala ya kuongeza thamani, labda kulipa kodi, kwenye masuala ya viwanda vidogodogo, wanawake wanafikaje waweze kutengeneza viwanda vidogodogo, tutawaita SIDO. SIDO watawafundisha kuanzia chini mpaka kufikia mtu kumiliki kiwanda chake, na tunao tayari watu ambao wamefanikiwa hivyo. Tunao watu wa BRELA kwamba mtu sasa ameshaanzisha shughuli hajui aipe jina gani, na unajua changamoto ya mtu kuchelewa kuwa na jina, au unaweza kaanzisha jina ukakuta lina mtu mwingine, kwa hiyo nao ikaleta shida. Sasa ili sisi tutambue biashara ni ya kwako, lazima uwahi kusajili. Kwa hiyo tutakupeleka BRELA, tutakuunganisha na watu wa TFDA, na lakini pia tunao watu wa bima, umeona, tunao watu wa bima ya afya, yani mbali ya bima hizi za nyingine, lakini kuna bima ya afya. Tuna watu wanatoa elimu mbalimbali, lakini tunazo taasisi na idara mbalimbali ambazo zinaweza kuwa sehemu ya sisi kufanikiwa kwamba huko tutapata wateja na huko tutapata elimu, lakini huko pia tutapata ufadhili wa kufanya shughuli zetu nyingine. Mimi nikimkuta mjasiriamali ambaye naona anafanya vizuri, hata kama hafanyi vizuri, lakini nimemuona anafanya, unaona kabisa huyu ana nia ya kufanya kitu. Kwa hiyo nitamfuata tu, nitatafuta taarifa, nitaongea naye, ataniambia, nitamwambia karibu kwenye jukwaa. Kwa hiyo pia wenzangu pia wamejitahidi sana kuitangaza jukwaa kwa mazingira hayo. Na kuna wale wamekuwa mabalozi. Kwa hiyo kuna watu ambao tumekutana nao tukawaambia kuna jukwaa, akasema hebu tunaomba tuelezee kuhusu jukwaa, ukaelezea wakaelewa. Kwa hiyo tumeanzisha kundi la WhatsApp. Kwenye kundi la WhatsApp lile ambao tuna watu karibia 1300. Ambao mule kwenye kila kundi karibu watu 100 wamepewa admin. Jamani, msiwanyime watu fursa, waalikeni. Kwa hiyo kimsingi kwa sasa jukwaa halina kiingilio chochote. Sisi mradi tuna namba yako wewe mwanamke utaingia. Tunachohitaji ni heshima, kuheshimiana, uaminifu. Na kwenye hilo kundi letu la WhatsApp sisi wajasiriamali kule tunauziana bidhaa. Yaani tunao watumishi wa umma tumewaingiza, hatukuangalia sasa huyu anafanya biashara wafanye. Tumewaingiza. Kwa wanapokuwepo kwenye ile kundi pia wanatamani. Ah, kumbe kuna hiki. Mwingine, ah, kumbe kuna hiki. Kwa wanatafutana wenyewe pia. Huyu ana bidhaa hii, wanauziana. Yaani kilichowaunganisha ni hilo kundi la WhatsApp. Hawafahamiani, lakini ule uaminifu wa kupeleka bidhaa kwa uhakika na kuwafuata, yani wewe mwenye bidhaa kumfuata mteja au mteja kumfuata mwenye bidhaa, kumeongeza upendo na ushirikiano wa karibu. Na hatimaye huko sasa kumesaidia jukwaa lizidi kufahamika na watu kuona, kumbe kwenye jukwaa tunaweza tukapata fursa sahihi kwa haraka kuliko ambavyo wakijitenga. Lakini pia kwenye makundi mbalimbali ya wanawake tumejaribu kukutana na viongozi wao, tumezungumza Na wanaelewa sasa hivi Dodoma wanaelewa jukwaa ni kitu gani.
Kuna wanawake ambao wana changamoto kama za masuala ya kiafya, mabebaji.
Hawa watu mimi nafanya nao kazi. Kwa mfano watu SHIVYAWATA nafanya nao kazi vizuri sana. Nakumbuka wakati fulani tulikuwa tunatamani kufanya mradi fulani, wakaeleza changamoto yao hasa kwenye utengenezaji wa batiki. Na kati yao mimi nikawaambia, kati yenu kwenye familia kuna watu wanaona. Kwani tusiwachukue wale ambao wanaona ili wawe faida yenu wanapoona waeleze. Lakini cha ajabu kuna ambao hawaoni walihusika kutengeneza mradi umewasimamia vizuri na wakafanya vizuri zaidi kuliko hata wanaoona. Kwa mimi najivunia hilo na tumefanya kazi kwa ukaribu sana. Kwa kuna lipo kundi la watu wenye ulemavu ambao wameanzisha viwanda vyao vidogodogo. Wametengeneza sabuni, wametengeneza batiki, wametengeneza unga wa lishe, wametengeneza vitu vingi. Cha muhimu tu unajitahidi kutafuta mazingira rafiki kwamba hapa wakifika hawatateseka kwa hili. Kwa hiyo kuna muda watu tunatumiaga eneo la SIDO na nafikiri tunaye kiongozi wa jukwaa, makamu mwenyekiti wa jukwaa wilaya anaitwa Boke Manyori. Boke amekuwa sehemu ya hao watu wenye ulemavu na yeye ni katibu wa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo amekuwa sehemu nzuri ya kusaidia mafunzo kwa hao wenzetu. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo kimsingi kwenye jukwaa pia walemavu wamefanikiwa.
Kwa majina naitwa Jeni Chitojo, ni mkurugenzi mtendaji wa Jeni School of Hair Dressing and Beauty Therapy. Tunapatikana Chang'ombe Extension Dodoma. Mimi ni mjumbe wa jukwaa la uwezeshaji kiuchumi mkoa wa Dodoma.
Kuna changamoto ambazo naamini huwa mnakutana nazo. Kwa mwanamke anaweza akawa ni kikwazo cha nyinyi kutimiza malengo yenu. Watu kama hao mnawatreat vipi?
Watu kama hao huwa, unajua, kwa mnapokutana wanawake wengi hayo mambo huwa hayakosekani. Nashukuru kwa hilo swali, ni zuri sana kwa sababu pia niliwahi kushiriki kikao cha kurekebisha wanawake ambao walienda tofauti na malengo ya jukwaa. Yes, so tunawaita, tunakaa nao, tunaongea nao. Ipo kamati ya maadili ambayo inakaa na wale wahusika, inamweleza kabisa, wewe Jeni ulifanya moja mbili tatu, na bahati nzuri mtu akishakosea anakiri kosa lake, basi tunatafuta tatizo ni nini, tunasolve ile changamoto. Mwisho wa siku tunasawazisha mambo yanakaa sawa, kwa sababu kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, jukwaa linamwezesha mwanamke si kiuchumi tu na kitabia, kimalezi. Yaani jukwaa limekuwa kama mlezi kwetu kumweka mwanamke akawa mwanamke sahihi, kwa sababu mwanamke huwezi kwenda kiuchumi ukaendelea kiuchumi bila kujitambua. Na kwa sababu tunafanya kazi na watu wengine, tunataka tuwe mabalozi wa wanawake wengine. Sasa lazima pia hata kwenye maadili lazima tukae sawa. Kwa hivyo jukwaa pia ni mlezi wa mwanamke wa Kitanzania.
Kwa mara nyingi imekuwa wanawake wanakumbana na changamoto nyingi sana, hususan kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia. Mnapopata kesi kama hizi mnazisolve vipi?
Okay. Kwa upande wa jukwaa ipo kamati ya maadili pia inayoshughulikia masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu sisi ni kina mama, kwa hiyo ni tumepewa jukumu kubwa na ni wajibu wetu pia kuangalia jamii yetu, watoto, sisi wenyewe wanawake, lakini pia hata waume zetu tunaangalia pia wasinyanyasike, kwa sababu pia wapo wanaume ambao wananyanyasika na wanawake. Sasa ile kamati ya maadili, kamati inayosimamia unyanyasaji wa kijinsia inaenda kushughulikia ile tatizo moja kwa moja, kama ni kwenda kabisa nyumbani, au labda kuna mtoto amefanyiwa ulawiti, au kuna mwanamke amenyanyaswa, au kuna mwanaume amenyanyaswa. Wajibu wetu sisi huwa tunaenda mpaka eneo la tukio, tunaenda kujithibitisha kama ni kweli, basi wapo viongozi ndani ya jukwaa ambao ni ustawi wa jamii, tunakabidhi au ustawi wa jamii wanaendelea kuanzia pale.
Kwenye jukwaa tunavyo pia vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo tunao polisi, tunao polisi magereza, tunao wanajeshi, tunao watu wote yani ambao unawajua. Tunao watu wa usalama taifa, tunao yani tunayo makundi yote ya vyombo vya ulinzi na usalama. Na kwetu imetusaidia kutuweka pamoja. Kwa hiyo likitokea tatizo kama hilo, tunajua tupige simu kwa nani, nani ashughulikie. Lakini pamoja na hayo kuna hizo kamati ambazo zimeandaliwa rasmi pia kwa ajili ya kufuatia masuala ya ukatili wa kijinsia. Na ikumbukwe mkuu wa mkoa alianzisha kampeni inasema nyumbani kwangu hakuna ukatili kupitia kundi la wanawake na Samia. Tuna kundi linaloitwa Wanawake na Samia Dodoma. Kwa hao na sisi ni sehemu ya hilo kundi. Kwamba lile kundi pia lina sehemu ambayo inaenda kusaidia kupinga ukatili, lakini kuna kundi la Simaujata.
Kwa hiyo tunao viongozi na tunao watu ambao wamejikita kwenye hilo eneo la ukatili na wanajua wapite njia zipi kufanikisha huo ukatili uzuiliwe haraka kabla hujaleta madhara. Na ikitokea kama watu wameshazurika, kuna namna ya kuongea nao, nasema counseling, fanya ushauri nasaha ili waone thamani yao wasijidhuru zaidi.
Hongera kwa kuwa na sehemu nzuri ambayo leo umetukaribisha. Kiukweli tunajisikia faraja sana kwa sababu hatukutegemea kama wanawake wanaweza wakawa na maendeleo makubwa kiasi hiki. Hongera sana.
Asante sana. Jina langu naitwa Kitolina Kipa, ni mwenyekiti wa SACCOS ya wanawake Dodoma ambayo inaitwa Dodoma Women SACCOS na kwa kifupi tunaita DOWOSA. Sasa SACCOS ya wanawake Dodoma imeanzishwa na Jukwaa la Wanawake. Ile ilikuwa ni kama mbinu mojawapo ya kuwawezesha wanawake, kama alivyoeleza mwenyekiti wa jukwaa kwamba jukwaa kazi yake ni kuhakikisha kwamba inawawezesha wanawake. Sasa kwa namna gani? Ni kwa namna nyingi. Naweza ikawawezesha kwa kuwapa elimu. Unatoa elimu kwa wanawake kuhusu mambo mbalimbali, mambo ya biashara, mambo ya kodi, mambo ya namna ya kutunza fedha ukiwa nazo, yani mafunzo mbalimbali unawapa wanawake ili wawe na maarifa. Sasa pia ikabuni mbinu nyingine hii ya kuanzisha SACCOS. Na hii ilianzishwa kwa sababu waliona adha ambayo wanapata wanawake wanapokopa kwenye taasisi za fedha nyingi, ukiacha mabenki, zile taasisi ndogo ndogo zile ambazo ukikopa kwa kweli zimekuwa zinawasababishia wanawake adha kubwa sana.
Hizi ndogo ndogo hizi.
Zimekuwa wengine wanadhalilika, wengine wanaachika na waume zao, kwa sababu mwanamke anaweza kawa amekopa hata kumshirikisha mume wake. Sasa itakapokuja anarudi nyumbani anakuta vitu vyote ndani havipo. Lakini pia wengine wamekuwa wanajaribu hata kujiua kwa sababu anakuwa anadaiwa sana. Kwa hiyo SACCOS ikaona sasa hawa wanawake ili tuwasaidie kuondokana na hii adha, tuanzishe SACCOS ya wanawake, ambayo hiyo SACCOS ya wanawake ni kila mwanachama anatoa kiingilio, ananunua hisa na anaweka akiba. Faida yake yeye ni kukopa, anakopa kwa riba nafuu. Sasa ukimkopesha mtu kwa riba nafuu, inakuwa ni kama tu umeweka hela zako, atakurudishia hela kama zile zile na kafaida kidogo. Sasa hiyo inawapa nafuu wanawake kwamba hatapata adha kubwa, manake kule kwingine akikopa riba inazaliwa kila siku. Sasa huku haiwezi ikawa hivyo. Kwa hiyo ndio lengo la jukwaa kwamba kuanzisha SACCOS. Na tofauti sasa ya jukwaa na SACCOS.
Okay.
Jukwaa linabeba wanawake wote.
Wote.
Yaani wewe sifa ya kuwa kwenye jukwaa ni kuwa mwanamke na unayeishi Dodoma. Ndio sifa ya kuwa kwenye jukwaa. Sasa ukija kwenye SACCOS, kwenye SACCOS sasa ni yule mtu ambaye anania, ameamua kwamba jiunge na hii SACCOS, amelipa kiingilio, amenunua hisa, ameweka akiba, huyo ndio anakuwa mwana SACCOS. Na wana SACCOS wengi ni wale wafanyi biashara wadogo wadogo, wajasiriamali, akina mama wajasiriamali, ili aweze kupata mikopo midogo midogo. Na SACCOS yetu inalenga hivyo, kuwakopesha wale wanawake wafanyibiashara wadogo wadogo, ambaye anakopa milioni 1, 500,000 ngapi, ndio hao ambao tunawalenga. Sasa SACCOS yetu haikopeshi kwa mtu ambaye sio mwanachama, inakopesha kwa wanachama tu, kwa sababu kigezo mojawapo cha kwamba ukope ni wewe, tumesema umelipa kiingilio, umenunua hisa na umeweka akiba. Na ukishaweka akiba yako ile, unakopa mara tatu ya akiba yako. Kwa hiyo mikopo inatoa wanachama wa SACCOS. Ukijiunga na SACCOS sio kwamba ujiunge leo kesho ukope, hapana.
Kesho.
Tunaweka grace period ya miezi 3, kwamba ukijiunga umeweka akiba zako za kutosha, baada ya miezi 3 ndio unaruhusiwa kuanza kukopa.
Wanawake ambao wanapata changamoto huku mitaani kama ulivyosema kwenye hivi
Ujasiriamali kwenye biashara zao,
nani, hapana, nazungumzia kwenye mambo yale mikopo mikopo, mfano kausha damu sijui nini.
mikopo, kausha damu.
Hao wanawake nyinyi mnawasaidiaje nyinyi kama SACCOS?
Kama nilivyosema mwanzoni kwamba mojawapo ya malengo ya jukwaa ni kuwakusanya hawa wanawake na kuwapa elimu. Elimu najua ndio kitu cha msingi. Unajua wanawake wanapenda sana maendeleo. Sasa kisikia tu huku wanakopesha mbio, ukisikia huku wanakopesha mbio, hata hajui masharti yake yakoje. Kwa hiyo sasa sisi kama SACCOS tunawaelimisha wanawake namna ya kuona mikopo ambayo inaweza ikawasaidia na kuangalia mikopo ambayo inaweza ikawaumiza ili wasikimbilie tu kukopa mikopo. Kwa hiyo cha msingi sisi ni kuwapa elimu. Na mtu akielimika anaweza kafanya vitu kwa usahihi zaidi kuliko mtu ambaye hajui kitu.
Sasa namna ya kuwafikia hawa watu ili mwape elimu mnawafikiaje?
Sisi huwa tunaitisha mikutano, makongamano mengi. Kwa mfano hili tuliitisha kongamano mojawapo ambalo lilikuwa lifanyike tarehe 17. Bahati mbaya likaingiliana na msiba wa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu, lakini tukalihamisha kwamba lifanyike tarehe 2. Bahati mbaya tena likaingiliana na msiba. Kwa hiyo bado mpaka sasa hatujapanga. Sasa lile kongamano tunategemea litakuwa kubwa, litawashirikisha wanawake wengi. Tumetoa matangazo kwenye maredio, tumetoa matangazo kwenye nani hizi nani za jamii, mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanawake wengi watashiriki kwenye hayo makongamano. Sasa kwenye makongamano kama hayo ndio unatafuta mada mbalimbali ambazo zinawagusa sana wanawake, ndio unatoa mada kwenye makongamano kama hayo. Sasa wakisikia wale, hata kama watasikia 1000, basi na wengine wanaweza wakawapa taarifa. Kwa hiyo ndio namna ambavyo tunatoa hiyo elimu kwa wanawake. Lakini pia sisi hili jukwaa la wanawake pia tunawasaidia wanawake kujiamini. Yaani tunawajengea ile kujiamini. Wanawake wamekuwa waoga sana na vitu. Sasa ukiwa kwenye jukwaa tunawajengea kujiamini. Kwa kutoa hayo mafunzo tunawajengea wao wajiamini kwamba kweli wao wanaweza. Sio kwamba yule aliyeweza ana kitu cha zaidi cha ziada kuliko wewe ambaye huna kitu sasa hivi. Hana kitu cha ziada. Ni alifanya tu, alijiamini, akaditamini, akaamua. Kwa hiyo unampa mwanamke kujiamini kwamba na yeye anaweza. Sasa ukimpa kujiamini basi mwanamke anaweza akajaribu.